Wakazi wa kata nne za Nyakamwaga, Nyalwanzaja, Kamena na Bukoli katika mkoa wa Geita wanaotumia barabara ya Buyagu Bukoli hawana huduma ya usafiri wa magari yakiwemo ya abiria kwa zaidi ya miezi 6 sasa, jambo ambalo limerudisha nyuma uchumi wa kata hizo. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Bukoli, Mheshimiwa Faraji Rajabu Seif, wakati akizungumza na kituo hiki, ambapo amesema changamoto hiyo ilimsukuma yeye na madiwani wenzake kutoa kilio hicho kwa serikali na changamoto hiyo tayari imeanza kutatuliwa.
Tuna zaidi ya miezi 7 gari hazipiti kabisa Nyalwanzaja na Kamena, Nyalwanzaja na Buyagu. Hii imepelekea changamoto, hata usafirishaji wa wagonjwa ilikuwa shida kwa sababu barabara ilikatika kabisa na madaraja yakawa hayapitiki. Kwa hiyo wananchi walilazimika kusafirisha wagonjwa kwa pikipiki, walilazimika kusafirisha wagonjwa kwa machela, walazimisha kusafirishwa wagonjwa kupitia bajaji na pikipiki. Kwa hiyo hii imechangia pakubwa sana wananchi kuathirika kiuchumi, lakini pia kusafirisha mazao yao kufika sokoni walikuwa wanalazimika kusafirisha kwa bei kubwa kutokana na magari kuwa hayapiti njia hiyo. Barabara hii kutokana na mchakato ulivyoanza utengenezaji, barabara hii ikikamilika itasaidia sana wananchi wa eneo lile, hasa wanaoleta wagonjwa katika hospitali ya wilaya na mkoa, lakini pia itasaidia wananchi kuleta mazao yao na biashara mbalimbali katika mkoa wetu wa Geita na wilaya kwa ujumla.
Mwenyekiti wa kijiji cha Buyagu Mneno Hassan Noma pamoja na mhudumu wa afya zahanati ya Nyalwanzaja Susan Paul Mashiku nao wakazungumzia changamoto ya barabara hiyo.
Kiafya hata kijamii. Maana tukisema kwamba ukitaka kusafirisha vitu vyako kupeleka mjini, usafiri unakoswa.
Unatuathiri kwa sababu sasa hivi usafiri umekuwa pikipiki, alafu pikipiki zenyewe walishapandisha bei, yaani bei ni kubwa.
Mwambie hata bodaboda akupe msaada kutoka mjini, anakuambia hapo ni mbali, hawezi, kwa sababu changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa naitumia ndani, ilikuwa kwa kipindi cha mwaka jana ilikuwa naitumia vizuri, lakini baada ya kuwa sababu ya sasa hivi karibu miezi 6 barabara hazipiti, magari ya usafiri hayapiti, sababu ilikuwa barabara imeharibika. Ilikuwa ni changamoto sana mpaka sasa haijaanza kupita. Tunashukuru sana labda kilimo anaweza Mungu akasaidia yakapita. Tunashukuru sana serikali kuona imeanza kuleta vitendea kazi. Tunashukuru Mungu sana.
Meneja TARURA mkoa wa Geita, Mhandisi Chacha Moseti, amesema ukarabati wa barabara hiyo tayari umeanza na utagharimu zaidi ya milioni 700.
Yeah, in fact barabara hilo liko chini ya TARURA na kwa muda mwingi limekuwa likifadhiliwa na mgodi GGM, na kwa sasa hivi tayari mkandarasi amekwisha kupatikana ambayo ni kampuni ya Rutumbi Construction, na nafikiri kuanzia jana wameanza kufanya mobilization site huko kwa ajili ya matengenezo kwa awamu hii. Kwa hiyo wananchi wavute subira tu, muda sio mrefu wataona matengenezo makubwa yanafanyika pale na barabara itarejea kwenye hali yake nzuri ya kuendelea kutumika.